Haya, Birahma, salamu alaikum kwa mara nyingine. Nimekuleta hapa Fuoni Meli Saba. Yaani ukitoka mjini unapita hapa kwanza ndo unaelekea Jumbi. Si hatua kubwa sana hapa na Jumbi. Haya, eneo hili umeliona hapa panaitwa Meli Saba Kibonde Mzungu. Siko kule kunakojaa maji, lakini kunakojaa maji kwa upande wa barabarani, huku upande wa juu. Haya, umeiona foundation hii ilopigwa? Nakupigia picha foundation hiyo. Foundation hiyo imekwenda. Haya, tunakwenda nayo foundation. Foundation hii, foundation hii, foundation hii. Na huku kuna majirani zako. Umeona majumba haya? Huku kote mjini kwa ufupi hapa. Umeona huku? Huku kote kwa ufupi ni mjini. Huku kote ni mjini. Haya, foundation yetu hii hapa tunakwenda. Haya, twende bwana. Tunakwenda foundation hii. Hili ni eneo kubwa, kusema ukweli ni eneo kubwa. Eneo kubwa sana. Foundation hii. Foundation hii imekwenda, tunakwenda nayo. Nadhani eneo lote ndo unaliona. Daraja la Kibonde Mzungu lile kule, unaona zinakopita gari zile kule. Umekuona kule magari yale yanapita, lile kule ndo daraja la Kibonde Mzungu, kule ndo hujaa maji siku za mvua, sio huku, huku ni juu. Kwa hiyo hili eneo hili lote lenye minazi hii unaiona pamoja na kuta lile kule ndio eneo ambalo nitakusimulia habari yake baadaye kidogo. Twende bwana. Twende bwana. Tunakwenda. Haya, kwa hivyo atakayekuwa napo hapa atakuwa kama tuseme mtalii yuko kisiwani, maana yake siku kule ziwani kukijaa maji, yuko huku, yuko kama kwenye nyumba ambayo iko na sea front, kama Forodhani vile. Unaona daraja limejengwa kisasa, yale mambo ya mafuriko sijui nini yale ya kizamani hamna tena sasa hivi. Umeona kule kulivyo, daraja limejengwa kileo, liko kisasa, sio kama vile zamani. Ile Kibonde Mzungu ile hakuna sasa hivi. Sasa hivi tuna bridge la kisasa kabisa la kileo. Na tunakuja na foundation hii, tunakuja na foundation hii.